Kama kuna kitu serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli inatamani ni kuona biashara ya madini inakuwa ya wazi, hakuna mtu anasumbuliwa, lakini muhimu sana tunalipa kodi ili kodi hiyo iweze kubadilisha maisha yetu. Ule utaratibu wa kuwafanya wachimbaji wadogo waishi kwa presha, huo utaratibu ni zilipendwa. Tunataka mchimbaji wa Tanzania anayechimba madini afanye biashara yake kwa amani moyoni. Tunataka kuona uchimbaji wa madini, ulipaji kodi na kuwa sehemu ya utamaduni wa wachimbaji. Tusingependa kutumia polisi kukimbizana na wachimbaji, kwa sababu kufanya hivyo maana yake tumeshindwa kuwa engage. Tunaomba tutumie mikutano hii wachimbaji wa Tanzania kuwajulisha kwamba serikali inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli imeandaa utaratibu mzuri wa kuwahudumieni ninyi. Sisi tunawategemea ninyi kuliko ninyi mnavyotutegemea sisi. Niwaombe tushikamane, tuungane, tuongeze tija kwenye sekta ya madini ili madini yetu yaweze kutumika kubadilisha uchumi wa nchi yetu. Tulikotoka ni mbali sana. Tumetoka mahali ambako uchimbaji ulikuwa ni jambo la kificho. Mtu anachimba huwezi kujua ameuza wapi madini. Tumetoka mbali ambako wachimbaji wadogo wa Tanzania waligeuka ndio vyombo vya kufanya utafiti na wakipata madini wanaondolewa kwenye maeneo yao. Tumetoka mbali ambako madini yote tunayoyapata eti hatuna uwezo wa kuyakata ndani ya nchi. Nendeni Arusha mkaone leo Watanzania wanakata madini wao wenyewe. Huko ndiko tunakotaka kupeleka sekta ya madini. Na mimi nina ujasiri mkubwa kusimama mbele yenu wadau wa mkutano huu kusema kwa ujasiri mkubwa, Watanzania walio kwenye sekta ya madini wamemwelewa rais wetu. Watanzania wanaochimba madini wamemwelewa rais wetu. Watanzania wanaofanya biashara ya madini wamemwelewa rais wetu. Na sisi Wizara ya Madini tumewaelewa wachimbaji. Kiu yetu tunataka tukikutana hapa tupongezane kwa namba. Namba zizungumze. Tulikuwa tunakusanya bilioni 196, leo tunakusanya bilioni 335. Namba zizungumze. Tulikuwa na urasimu unaochukua zaidi ya mwaka mzima mtu kupata leseni moja. Leo ndani ya mwezi mmoja mtu anapata leseni yake na maisha yanakwenda.
Tunawashukuru sana wadau wote wa sekta madini, mnaitendea haki nchi yenu, na kwa kweli sasa hivi tunakwenda vizuri, niwapongeze sana. Tuendelee kuwa na ushirikiano wa pamoja, nia yenu na yetu pamoja na nia ya wale wananchi wote walioko kule ambao wamezunguka katika miradi mbalimbali ya madini. Sote tuna nia moja ya kulinda sekta yetu ya madini na kufanya sekta hii ya madini kuwa ni kichocheo cha maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Tuko pamoja, na kwa kweli kwa upendo huu mliouonyesha siku ya leo, tuwaahidi tu kwamba tutaendelea kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaendelea kuendeleza gurudumu la maendeleo ya nchi yetu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Asante.